Wapendwa, hatuna dakika nyingi za kukaa duniani, na hizo ninazokuambia tuna kazi ya kufanya, tutafanya hiyo kazi mchaka mchaka, masalia wote ambao tumebaki. Na usifikiri tuko Adonai peke yetu. Mbeya wapo, Tunduma wapo, Tabora wapo, Kigoma wapo, yani wa aina yetu. Usifikiri tuko peke yetu. Mungu amechomoa wengi. Hata wakati wa Elia, Elia anasema nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia, nani aliyekuambia peke yako? Nimejisazia watu, nimewaficha pangoni huko. Wapo hawajampiga goti Baali. Hata sasa kuna watu wametolewa kwenye mfumo, kuna tena ni wengi wa aina yetu. Kwa nini? Ni masazo ya Mungu ya kuliandaa kanisa kwa unyakuo. Msifikiri Yesu atakuja kinyemela nyemela bila maandalizi. Kuna watu wataandaliwa. Ndio maana ya hili neno heri akesha. Amen. Mwanangu, tunza mavazi yako, tunza mavazi yako, tunza mavazi yako. Na mavazi haya sio suruali na shati, ni maisha yako. Utakatifu ni vazi la Mungu. Kila aliyeamini lazima avae ili afanane naye. Yaani yeye Mungu utakatifu ndio amevaa. Ndio maana Mungu hapatani na dhambi. Msidanganywe na wachungaji uchwara, wachungaji feki ambao Mungu hajawaita. Maana mchungaji yeyote ambaye Mungu hajamuita hana ujumbe wa Mungu, ana ujumbe wa maisha yake ili maisha yaende vizuri. Sio kama unanielewa? Ndio maana wanasema kwenye komunio nenda, kwenye kipaimara nenda, matogwa kunywa, Malta kunywa, kwenye kumbi za starehe nenda, kwani kuna shida gani? Ila kikubwa usinywe bia. Maana ni wachungaji fake, ni wachungaji uchwara, ni wachungaji wasio na wito, ni wachungaji walioitwa na njaa zao, ni wachungaji ambao wamejifananisha na mfano wa malaika wa Mungu, wakati wao ni mashetani ndani yao. Ndio maana hawana neno la uzima, hawana neno la uponyaji, wana neno la kuangamiza. Ndio maana nakwambia kwenye komunio nenda, kwenye kipaimara nenda, Malta kunywa, dawa za kienyeji kunywa, haina shida. Hata bibi mdogo unaokoka. Bibi mdogo hajawahi kuokoka na hata okoka akiwa bibi mdogo. Ili bibi mdogo aokoke lazima atoke kwa mume wa mtu. Sio kama unaelewa? Sio kama unaelewa? Sasa wachungaji uchwara wanaochukua mzee wa kanisa mji mdogo, katibu wa kwaya bibi mdogo, na Mungu atawanyosha. Ipo siku watalia kilio kusakamea, maana wameupotosha ulimwengu wa Mungu. Mungu ametoa sadaka ya damu yake, alitembea uchi, alipigwa, alidharauliwa, alitemewa mate ili mwanadamu atoke kwenye dhambi aingie kwenye uzima milele, asife dhambini, asiende kwenye ziwa la moto. Halafu mtu mwenye njaa moja, mtu ambaye hana wito, mtu ambaye hajaitwa, anawaambia watu nenda kwenye kumbi za starehe, haina shida. Bibi mdogo kaa kanisani, tumia dawa za kienyeji, haina shida. Kunywa Malta haina shida. Ni kwa sababu ni mchungaji feki, hana wito. Na anaposema tufanane naye kwenye Kolosai, anaposema tufanane, tuwe kwa namna yake, huwezi kuwa kwa namna ya Mungu bibi mdogo. Mzinzi, huwezi kuwa kwa namna ya Mungu. Mtumia matogwa, huwezi kuwa kwa namna ya Mungu, maana wewe ni mwovu, maisha yako ni uovu, pumzi yako ni uovu. Huwezi. Lazima uache dhambi, lazima uache uovu. Acha zinaa, acha kujichanganya na ulevi na madawa ya kienyeji, ili ulivae vazi la Bwana, ulivae vazi la Bwana, ulivae vazi la Bwana. Acha viende, kaa na Bwana. Utakatifu ni vazi la Bwana. Yeye anaangalia mwenye.
Vazi lake, hata kama ajali itatokea, mwenye vazi lake atatoka salama. Alfonsi ni mbweha, ni mbwa abweka, ni jogoo mwenye kukuamsha. Utaamua kuamka au kulala.